Na kuyatumia kunyunyizia mimea yao nyakati za kiangazi. Stephen Nzioka amezungumza na baadhi ya wakulima ambao wanashiriki kilimo kwa njia hizo Kibwezi Mashariki, kaunti ya Makueni, na hii hapa taarifa yake.
Fredrick Mwoki kutoka kijijini Usalama Thange Kibwezi anakumbuka hasara aliyokuwa anakumbana nayo hapo mbeleni kabla ya kuanza ukulima wa sasa.
Eneo ambalo kwa kawaida hali ya mvua inakuwa si ile ambayo tutategemea sana.
Ni hasara iliyomfumbua macho hadi akatathmini wazo jingine analotaja kuwa la busara.
Eneo letu hili kuna barabara, maji yanapita, mvua ikinyesha yanapita kwa wingi. Tukachimba ile inaitwa farm pond na tukaweka karatasi inaitwa dam liner ndio izuie maji yasiingie kwa udongo na kuisha.
Hatua hii ikimwezesha kupata mazao mazuri kwa kila msimu. Isitoshe, Mwoki amepanua ukulima wake hadi akaanza kukuza samaki, huku akitaka vijana kujihusisha na kilimo hichi kujipatia kipato.
Pale katika mchanga kuna mali imejificha pale, tuingie pale na tutie bidii.
Kilomita chache kutoka hapa ni kijiji cha Maluini, wadi ya Masongaleni. Juliana Kioko anajaribu kufuata nyayo za Mwoki kuvuna maji, huku majirani zake ambao hawajakumbatia kilimo hiki wakikondolea macho njaa.
Hii maji ikiingia kwa hiyo pond inakaa mwaka mzima, na ninapanda nayo mboga. Saa hii mahindi yangu inaendelea na kukua, inataka kuzaa kupitia hiyo maji. Ninapanda mbaazi, ninapanda mboga, nyanya, sukuma, spinach, miwa, mioko na nasari.
Zaipits ambao ni mfumo ambapo mashimo ya futi 2 kwa 2 na kina cha urefu wa futi 2 huandaliwa na kuwekwa mbolea asilia kama samadi ya ng'ombe pia zikiokolea wakulima hapa. Hayo yote yakifanikishwa na serikali ya Makueni kupitia idara ya kilimo.
Kuwa nalima lakini sikujua jinsi ya kulima. Nilikuwa napanda tu chakula. Sikuwa najua zile mbegu nzuri. Lakini wakati hao maafisa walikuja wakatusomesha, nikajua mbegu nzuri, nikajua jinsi ya kufanya nzaivi, nikajua jinsi ya kufanya ripping, nikajua jinsi ya kuweka crop rotation, mulching. Lakini zamani sikuwa najua hayo na sikuwa napata chakula.
Ni ukulima ambao huhakikisha hata tone moja ya mvua haipotei, hata ile mvua ya rasharasha ambayo ni ya kuwafukuza wavivu kuondoka shambani, kama vile waziri wa kilimo hapa Makueni Joyce Mutua anavyoeleza.
Zai pits retain water much more than the conventional farming, because the conventional farming, like we've seen, there's a hard pan that has developed just underneath the subsoil, and that does not allow the roots of the plant to get to the ground. And again, water retention is poor. But now when we do a zai pit, it breaks that hard pan. There is room for the roots development to happen. And also we have a concentrated area where we are now able to put the fertilizer, where we are able to put manure, and where we are able to do mulching and then put water there. And water is now retained within a small space and it's accessible to their plants.
Kwa kawaida maeneo haya hupokea mvua kwa kiwango cha chini, lakini kulingana na watabiri wa hali ya hewa hapa kaunti ya Makueni, tukio la La Nina limesababisha hali kuwa ngumu. Stephen